Ukiangalia nature, maumbile, tunapata mafundisho. Kwa mfano, kuna mahali miti ikaenda kwa mti mmoja ukawaambia, "Tafadhali uwe kiongozi wetu." Mti mwingine akasema, "Sitaki, mimi natoa matunda mazuri, wacha niendelee kutoa matunda nikisaidia watu, mambo ya kuniambia niwe kiongozi sitaki." So we learn from the nature. At the same time we learn from our children. Watoto wetu au vijana unapata wanafanya vitu ambavyo wakati mwingine ni fundisho kwa ajili yetu. My daughter akiwa karibu miaka 6 hivi 7, if I can remember, tulikuwa tunapenda sana kuangalia KTN. Then tulipokuwa tunaangalia, wakaniasema tu kidogo, next episode, kinachofuata sasa, mwanaume na mwanamke wakakumbatiana. Mtoto akaniambia akiwa na miaka 7, "Baba, angalia watu wanapendana katika TV. Angalia watu wanapendana." Nikajiuliza, nani alimwambia kupendana style ndio hiyo? Nikaanza kujifundisha kujiuliza jambo. Kwa hivyo we can learn from our children. Ukipata watoto wameenda wametengeneza kanyumba hivi hapo, wamefagia, wameweka gate, alafu mmoja amekaa ndani hivi kamawe, amejifanya yeye ni baba, anasema, "Pika haraka, unajua naenda kazi." Hapo kingine kanachukua mkojo, kanapika kwa ugali kwa udongo namna hii, aweke kwa matawi na alete. Sasa, "Umechelewa wewe, ninaenda haraka, nitakuachia chakula." Whatever they are talking, wameiona wapi? Kwa nyumbani. So you can learn what is happening in the family kwa kile watoto wamefanya hapa. At the same time, we can learn from the animals. Niliwaambia juzi kitabu cha Isaia 1 mstari wa 3, ikasema ya kwamba punda anajua mahali anafungwa na pia ng'ombe ni mwerevu, anajua mwenyewe. Nilienda kuhubiri mahali inaitwa Moro Central, no, not Moro, Michina. Michina nikapata mama mmoja ambaye ako na ng'ombe na tulikuwa tunaishi kwake. Wakati aliondoka saa 10 kamili, hiyo ng'ombe siku hiyo haikukamuliwa. Ukienda tena ti ti, wakiweka miti kila saa, mpaka nikashindwa what is happening. Mama wacha akuje jioni, nimefika pole na kukamua, pole. Akarudi chini, hakufunga, akakamua ng'ombe. Nikasema huyu mama anaongelesha ng'ombe hata yeye amejaribu. Ndio sababu nyumba zingine watu hawaongei, unapata mama anaongelesha ng'ombe. "Nilikufunga jana hapo ukule nyasi na hukukula. Leo unatakaje? Nikupee maji nisikupee?" Kwa sababu ng'ombe ina maybe ina inzi imekuja ni toka. Unapata ameambia ng'ombe, "Kumbe umekataa ukuli ukunywi maji, wacha mimi niende kisabu." Yaani they communicate at the same time, unajifunza kutoka kwa wanyama na pia tunasoma sisi kwa sisi. Unapoangalia punda, kuna kitu ambacho nashangaa. Hii ni msalaba. Kwa wanyama wote Mungu aliumba, ni punda peke yake ina msalaba kwa mgongo. Kwa hivyo punda ilitangaza Yesu atakuja na ataingia msalabani aokoe ulimwengu kwa kile ambacho inaonyesha mgongoni. Kama hujawahi kujua hiyo leo, ujue kwamba punda ni wa pekee kwa kuonyesha msalaba kwa wanyama wote ambaye Mungu aliumba. Punda huyu tunayemuona wanaonekana wakiwa very gentle, affectionate, wanyama ambaye ni very intelligent creatures. Hawa punda sio hivi hivi. Mungu anapenda tuweze kujifunza. Sawa, punda pamoja na farasi, utapata ya kwamba farasi ana sura nzuri, farasi ni mkubwa kuliko punda, lakini farasi saa ingine ni mkaidi. Na farasi sio useful vile ambavyo punda anaweza kutumika. The Holy Bible ni punda tu aliongea, lakini farasi hakuongea. Na wanyama wote punda peke yake ndiye aliongea. Balaam akamwambia twende kasi, akamwambia usikii, wacha nichukue bakora, akamtandika. Punda alipotandikwa alimwambia Balaam, "Hii siku zote nimekubeba, hata wewe si unaniumiza vile au malaika ambaye ako mbele hauna macho, fungua macho uone malaika ambaye ako mbele na ako na sword, ataniua na ataua na wewe." Punda akaongelesha Balaam. Kwa hivyo kwa wanyama wote, kando na katuni ambazo zinaongea, mjua katuni za watoto zinaongea kwa TV, ni punda tu aliyeongea katika maandiko. Kwa hivyo naomba tuweze kuingia katika fundisho hili ya kwamba farasi wao wanaonekana Very beautiful. Lakini punda is dependable. Yeye ni wa pekee na anaweza tumika katika ndoa zetu. Na mnielewe vizuri, wewe utashinda sasa hii inahusuje na utoaji. Kitabu cha Mathayo 21 mstari wa kwanza mpaka 11 inatoa story ya punda ambayo pia kwaya imemsifu Mungu kwaya. Ni kama Roho wa Mungu aliwaambia muimbe hiyo. John chapter 12 verse 12 mpaka 19 inaongea the same story juu ya punda ambaye alibeba Yesu kuelekea Yerusalemu. Ukisoma the book of Mark chapter 11 verse 1 to 11 inarudia mambo haya katika lugha ambayo Mark ameandika. At the same time the book of Luke chapter 19 verse 28 mpaka 4. Ukiona vitabu vyote vinne vimerudia jambo hilo, hiyo sio kazi rahisi, ni kuonyesha jambo hili ni nyeti sana, ambayo imerudiwa rudiwa ili watu wa Mungu tuweze kuelewa Mungu anataka kutuonyesha nini. Asubuhi ya leo haitakuwa hasara kama tunaingia katika fundisho la punda aliyembeba Kristo kuelekea Yerusalemu. Punda huyu hakuwa wa kawaida, na pia maandiko itatupa kuelekea ambaye ni rahisi. Naomba tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kusikiza neno la Bwana ili tusikie Mungu anasemaje. Mimi nimemchukua Luka 19 ndio nitasoma 28. Kwa hivyo sitasoma vitabu vingine vingi, nitatumia Luka sana. Luka 19 tuanzie 28, Biblia inasema, na alipokwisha kusema hayo, alitangulia mbele akipanda kwenda Yerusalemu. Biblia inasema ya kwamba huyu ni Yesu anaenda Yerusalemu. 29, ikawa alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwayo wa Mzeituni, alituma wawili katika wale wanafunzi. Hakuwatuma wote. Kumbe kuna mahali pastor kutuma sio lazima muende Theoli Judgment. Kuna mahali pa kwenda mmoja, kuna mahali pa kwenda wawili. Na wacha kusema umenituma sana. Usiseme umetumwa sana. Kuna sababu gani Yesu aliwatuma wawili na kutuma mmoja? Vile ambavyo Yesu aliona ni vizuri. Mstari wa 30 Biblia inasema akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, mtakapoingia ndani mtaona mwana punda, sio punda mkubwa, amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado, mkamfungueni mkamlete hapa. Those instructions zinahitaji uweze kuwa mwerevu. Hawajatuma punda kubwa, wametuma mwana punda. Jambo la pili, hakuna mtu amempanda. Sisi walikuwa wanapanda punda kwa njia, unamuuliza habari yako, kuna mtu ameshabeba punda kwa mtu siku nyingine? Ah, sio wewe. Wacha tuende huyu. Na wewe punda habari yako kwa. Kuna mtu umeshabeba hata mizigo mpaka wapate punda ambayo ni yule hajapandwa bado. Alafu mletee Yesu. Hebu nausikia. Katika stewardship, wacha kuletea Yesu punda ambaye ametumika. Wacha kuletea Yesu punda ambaye amechoka. Wacha kuletea Yesu punda ambaye amevunjika mguu. Sikia vizuri. Stewardship inahitaji punda ambaye ni mwanapunda chensi. Sikia vizuri, ile ambaye ni strong, akiambiwa ni Yesu anabeba, yeye ako strong, anafanya kazi. Wacha na wewe ukitaka kumjua Yesu, wacha kuja wakati umeexpire, umeisha. Unakuja kama hata usiki network. Unajua niliambia watu wa saa nyingine unakuja hata network ukamati. Ni kama unakuja tu tangu usimame kuanza kuimba iwe skuli Yesu Sabato saa 4:30 umelala. Sasa utashinda, utasikia mahubiri na usingizi huko ndani. Yesu anahitaji mtu ambaye anakamata network kwa ajili ya ufalme wa Roho. Awe ni punda ambaye ni mwanapunda. 31 Biblia inasema, na kama mtu akiwauliza, kama hiyo si lazima aulizwe, mbona mnamfungua? Semeni hivi, Bwana anamhitaji. Kwa hivyo yeye ndio mwenye punda, ndiye alimuumba. Wakikuuliza ati unachukua punda yangu wapi, wacha kumwambia punda ni yake, mwambie Bwana Lord ametaka punda. Hii jambo limenipendeza sana. Mstari wa 32, na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia. That is obedience. Ukitumwa na Kristo, fanya Vile amekuambia. Na ukitaka kuelewa, enda katika polisi. Polisi mkubwa akiongelesha mdogo, mdogo kusema yes sir, afande. Hakuna kumuuliza, nauliza swali. Hata akimwambia enda hiyo barabara, watu wote wapigwe risasi, mama yako hapo hapo. Kazi unafanya ni kumuua kwanza, niwaambie mkuu ya kwamba ule nilipiga risasi, mmoja wao ni mama yangu, niruhusu niende kumzika. Lakini kitu umefanya ni utiifu. Wewe sio ati kusema ati ni mama hukampiga risasi, wewe ni kutii vile mkuu amesema. Wakaenda 33, Biblia inasema na walipokuwa akifungua mwana punda mwenyewe amejitokeza, waliwaambia, mbona mnafungua mwana punda? Biblia inasema 34, wakasema Bwana ana haja naye. Hakuna negotiation hapo. Bwana anataka punda, kwa maana wenyewe ni good stewards, na wakajua punda ni Mungu aliumba na ni yeye amefika. Walisema hata mlichelewa, mungekuja asubuhi kidogo mmchukue, hata mungemchukua jana. Kwa hiyo kazi mnafanya fanyeni, chukua punda. Ndio naona makosa tulio nayo, tunapoambiwa juu ya utoaji unafikiria ni ngapi mnataka. Mbona mkuweka matangazo kanisa leo mnachukua mchango? Builders mnakaaje? Tunakaa kana kwamba tuna maswali mengi, hautaki kutoa sadaka, yani tunakaa namna gani? Unajua siku moja tulikuwa tunatumia stima kanisani. Mara tu stima ikapotea. Na generator haikukuwa. Tulikuwa na pastor mmoja kutoka Baraton anaitwa Pastor Rashid, ako Mombasa. Pastor Rashid alikuwa Muislamu, alikuwa Mwadventista. Akachukua nikachukua akaanza kulia. Akauliza, nyinyi wote washiriki bila mko smart namna hii? Mungu amewaumba, mko na network imekamata, magari iko hapa nje ni kwingi. Hamuwezi kuwa na generator ya kutumia kwa nyumba ya Baba. Are you really serious? Akachukua kikapu. Watu watatu peke yake mniletee mimi pesa. Sitaki watu watano, watu watatu peke yake. Mmoja akasimama akatoa 30, mwingine 20, mwingine 50. Kushika pesa kwa mkono, basi akamwambia imetosha. Wale mnataka kutoa waachie hapo. Akaomba. Generator ililetwa kanisani na kifunguo, unaniambia tafadhali waka, wacha sasa. Yaani wako nafikiri ni gani? Yaani generator ambayo hata tauli tunalinga nayo tunasema hapa kuna generator ambayo unaniambia tafadhali waka, waachie hapo. Inaweza communicate. Nikauliza, watu watatu walisimama wakatoa pesa, walikuwa wametangaziwa generator inalipwa inatolewa next Sabbath? Hapana, walisimama na kutoa. Kwa hivyo kumaanisha ni punda ya Yesu ilikuwa kwa mfuko, kazi ilikuwa ni kuitisha punda ifanye aje, iweze kwenda kazini. Wacha kungojea matangazo ndio uwe tayari kumtolea Yesu kafara. Usingoje, wewe toa hata kama matangazo hakuna, kwa sababu wewe ni wa Mungu na hii mali ambayo iko kwa mfuko sio yetu. Sikia vile maandiko yanasema 35, watoto wa Mungu wakampeleka kwa Yesu, wakamtandika nguo zao juu ya mwana punda, wakampandisha Yesu. Hey, kumbe Yesu hawezi panda peke yake, ilikuwa apandishwe. Unaona kazi yetu. Usimwambie Yesu punda ulitaka ndio hiyo, uko na miguu, uko na mikono, tumia upstairs. Yesu anataka apandishwe. Muwe serious kuelewa ibada maana yake ni nini. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtakaponiinua katika ulimwengu nitawavuta wote kwako. Mtakaponiinua. Kwa hivyo Yesu anahitaji ainuliwe ndani ya mioyo yetu ndiposa aweze kutuvuta kwake.
Amina.
Wana wa Mungu sikie 36. Nao alipokuwa akienda walitandaza nguo zao njiani. Nguo zao zikawekwa njiani. Haya, 37. Hata walipokuwa amekaribia mteremko ya mlima wa Mzeituni, kundi nzima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona. 38, Mose niweze kuingia katika maelezo. Wakasema, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, ambaye mbinguni na utukufu uko juu yake. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kusifu yeye. Kwa sababu gani? Hata 39 inasema baadhi ya Mafarisayo walikuwa na wivu, wakasema mumeenda sana.
Lakini Yesu akajibu 40 akasema ya kwamba nawaambieni nyinyi, wakinyamaza hawa hata mawe yatapiga kelele. Kanisa la Family Life nimeipenda kwa sababu nimekuwa hapa kwa muda. Tulipokuwa tunaanza kujenga kanisa, ilianza 1998. Kanisa ilianza kana kwamba hatuna network tangu tushike tuweke mabati nini. Tukiweka mabati, tafadhali leteni pesa tujenge kanisa. Kidogo tu tukisema kumbe mtu mmoja amesikia na ni neighbor na sio mshiriki. Akaenda akachukua gari, mchanga lori 4, akamwaga hapo kwa kanisa kwa uwanja. Kwa maana ya kuwa hatukuwa na fence, ndio tumeanza kushika network. Hivi lori 4 tukija hata tumeshindwa pa kupita kwa maana mchanga imejaa kwa kanisa. Unajua tulichunguza, tukachunguza, tukapata mwenyewe nani aliweka mchanga. Tulipoenda kumwambia asante, akatuambia mkiingia kwangu saa 1 na robo, kwa maana na 45 nimeenda kazi. Tukiingia na 40 kumwambia asante, akatoka ameenda. Akasema habari zenu kwa saa, tulisema sio hii, tutaona. Hatukumuona mwaka mzima tumwambie asante, kwa maana tukiingia ndio anafanyaje?
Amen.
Anatoka. Pia kuchunga muda sio makosa. Nini ilifanyika? Ile mawe ambayo sio memba ya kanisa hili ilileta mawe kwa nyumba ya baba. Sio kama mnanielewa?
Amen.
Ili hawa wakinyamaza, nyinyi mkikataa kutoa matoleo kwa kazi ya baba, watu wengine elsewhere wanaweza kuja hapa watoe matoleo na jina la Mungu litaingiliwa. Kwa hivyo kama uko hapa na utoi, Biblia inasema ya kwamba kuna uwezekano Mungu alete mwingine ambaye humfahamu. Nashukuru sana tuliingia kwa OCS jana. Nikamsalimia na yeye ni mtu wetu, Mungu aweze kumwezesha. Nikamuuliza umepewa bahasha? Akasema sijui mmoja nipea. Ule tulikuwa na yeye kiongozi akasema kamata. Nikamwona akifanya hivi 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 hivi. Akasema hata mimi hiyo kazi ya Mungu nahitaji muweze kuhusishwa. Mbona mnaniacha mbali? Nikapenda hivi, nikasema hivi ndio vizuri. Watu wa Mungu tuweze kujua wajibu wetu ni upi katika ulimwengu huu. Mali tulio nayo. Wale wamekuwa hapa mpaka mimi nimekufundisha kwamba more money than sense, katika wajana ndio muda ulitukosa. Unajua nini? Unakuwa na mali, unajenga nyumba, unafanya vitu vizuri. Siku moja wewe unalala. Kama sio kulala unakufa. Kama unataka ushike hivi, unaingia kaburini. Watoto wanachukua mbao kubwa, wanaweka barabara, wanasema quick sell, quick sell. Ukifufuka utapata kwako hakuna. Siwezi kumtolea Mungu kabla iuzwe. Mtolee Yesu saa hiyo ukiwa itauzwa yote. Na itakapokuwa imeuzwa hata hakuna kitu kitabaki. Ndio naona Mkikuyu nampenda mimi, si kama kuna Mkikuyu kwa hii kanisa. Yeye akifundisha mtoto afike form 4 amemaliza, ameingia university, anampea 50,000. Anamwambia tafadhali nipe mgongo, beba vitu vyako vyote mgongo. Nunua shamba yako, ishi kwako. Ukikuja hapa ni salamu peke yake. Lakini Wakisii na Wakuria, kwako ni hapa na hapa. Watoto ni wakaidi, hata watafute, wanakuja ukiongojea wapewe hapa hapa. Ha? Uliza wengine wakwambie, ukisoma mpaka university hakuna shamba hapa yako, tafuta. Na kama ni yako utakuja kuchukua, lazima utafute ya kulipa. Sio ati unapewa free. Nikapata baba mmoja amesaluka na watoto wako kazi Nairobi na ni Mkisii, ako pale Suneka. Nikamwambia baba, habari yako bwana? Uko na elio hapa, panda stool, panda stool. Akaniambia stool gani? Yaani vuruta elio, ufikirie mbele. Unamaanishaje pastor? Fanya hivi. Tafuta mtu, anza kuuza hii shamba. Kwa maana watu wamekuacha, na hiyo mtu ambaye ni jirani apige picha awatumie wakiwa Nairobi. Wajue shamba inauzwa. Baba akasema ni sawa, umeniambia. Alafu wakikimbia kuja uwaambie kwa maana wamekuacha, shamba ni yako, utauza, watanunua yao. Hawa ni Wakisii. Mtu akawatumia baba yenu anauza shamba. Kumbe baba ni kuwashtua wakuje nyumbani. Walipofika wakauliza, baba shamba nauza yeye. Leteni kama unataka kununua shamba. Wacha kuniambia shamba yako iko hapa. Leteni pesa. Walifungua akili wakaelewa maana yake ni ipi. Punda huyu, kuna jambo ambalo nalipenda sana. Chukua mambo yafuatayo sasa. The donkey was where the Lord needed him to be. Hii punda Yesu alipoitisha ilikuwa mahali ambapo Yesu alitaka.
Hiyo punda iwe. Kwa hivyo haikuwa mtoni inakunywa maji, haikuwa mlimani mahali ambapo hawataipata, ilikuwa mahali ambapo punda ilistahili kuwa. Ukisoma Zakaria inasema punda huyu alikuwa ametolewa jambo linaitwa unabii, atakuwa mahali hapo. Jambo la pili nanipendeza, he was tied up but Jesus needed to loose him so that he could use that donkey. Ha, punda alikuwa amefungwa. Yesu akasema mkimpata mfungue muweze kumleta. Kwa hivyo kuna njia tumefunga mali zetu haijatumika kwa utukufu wa Baba, inataka tuweze kuifungua iweze kutumika. Point number one, life application. Accessible. Kuwa mtu ambaye you are accessible by Christ himself. Uwe mtu ambaye unaweza patikana Yesu akikuita, patikana. Kitabu cha Yeremia inasema ni mtume nani aende kwa niaba yangu? Akasema niko hapa, nitume. Hakusema sio mimi, akasema niko hapa. Are you accessible? Unaweza patikana Yesu akikuita leo kwa ajili ya kazi ya Baba ama bado? Punda huyu aliweza patikana. Na alipopatikana tunaambiwa kwamba alifanya kile ambacho kinastahili. Brethren, sikia. We need to be at the right place and there at the right time. Kuwa mahali ambapo panafaa na wakati huu ambaye unastahili kuwa pale. Unaambiwa ya kwamba tuwe mahali ambapo Yesu anaweza kututumia sisi, na kama umefungwa mahali inahitaji uweze kufunguliwa ili Yesu aweze kukutumia. Kuna watu wamefungwa kabisa, Yesu akiwaita wamefunikwa na blanketi, hata wakiitwa kuja kwa ibada hawapatikani, kwa maana kamba zimewasungira ni nyingi, mpaka wanahitaji wafunguliwe ili wakuje katika ibada. Ndio naona tunaambiwa hivi, je, umefungwa na dhambi? Tafadhali ruhusu Yesu akufungue utumike. Kuna wengine wamefungwa na self righteousness, wao ni wazuri, hawafanani wengine, funguliwe na hiyo. Kuna wengine wamefungwa na arrogance, wakiambia we usiniambie. Ha? Unajua ndio nimegundua hata kwa ndoa, ukipata baba ni mkali, utakuja kufuna hiyo, utakuja kufuna kwa sababu unakaa wakali kwa watoto kila saa, nyamaza, shut up. Mtoto akienda kazi Nairobi, ukimpigia simu akiangalia hivi, Daddy amenipigia simu, si aliniambia ni shut up kuanzia chini ya na kutumia message nakwambia silent. Yaani kwa sababu wewe ulimwambia anyamaza mpaka sasa haongei, mpaka ukufe ndiye kuongea. Your arrogance inaweza kuwa nimekufunga kwa ajili ya kazi ya Baba. Pastor akisimama unasema hey, najua lakini pesa zimemleta. Yaani ndani yako unafunga, usifunguliwe katika mahali umefungwa. Wana wa Mungu wengine tumefungwa kwa sababu ya uongo kama Anania na Safira. Unauza mali kuliko leta kwa Yesu, wewe ndio unachianzia kwanza. Uongo umetufunga kabisa. Mungu anahitaji kutufungua. Jambo la pili, life application. Be available like this donkey. The donkey was available for the use of Jesus. Haikuwa mbali sana. What am I saying? Be obtainable, be in a disposal, free and willing to be used by Jesus himself. Wacha kusema mimi sipatikani. Na wewe mkuu kuwa mahali ambapo unaweza patikana. Najua kuna washiriki wengine kanisani ukiwatafuta hata hawapatikani. Walikuwa hapa, hey, list ya kanisa ni wengi, hata wakitoa sadaka ya makambi inawekwa mingi, lakini wewe huonekani mahali huko. Mahali ukienda hata kupiga simu, enda habari zenu, siku hizi nilipata kazi Mombasa, Mungu ni mwaminifu, na nina sadaka yangu tafadhali, ile namba ya kanisa ni ngapi nitume hapo, nipe baby. Yaani hako tayari hata kufanya kazi ya Mungu akiwa mbali. Kuna wengine they are not available, hawaonekani mahali wako. Your availability is very important mbele ya Kristo Yesu. Jambo lingine nataka niseme accessibility. When you are available, be also accessible. Wewe uko accessible. Kwa maana mtu ambaye accessible maana yake ni kumaanisha kwamba you are at right place at right time, na pia uweze kutumika kwa minajili ya kazi ya Baba. Wewe ni wa maana sana. Jambo la tatu la pekee la punda hii, be accommodating. Ha, na wewe pia be accommodating. Mtu ambaye unapokuwa accommodating, maana yake ni kwamba you are fitting for the wishes, for the demands, helpful and cooperative kwa ajili ya kazi ya Baba. You are very cooperative. Wase wote msimame, mbaki nyuma, wewe wa kwanza kwenda. Waliposema wabaki, wewe.
Ukuchelewa. Eh? Wewe huwezi kuwa cooperative. Ndio sababu kazi ya baba imekuwa ngumu. Najua kama ningekuwa nafundisha family life. Kuna miaka ikifika mzee mama anachukua usukani wa nyumba. Sasa unamtawala kwa 25 years. Na kwamba mchezo start. Lakini 25 years ikiisha, watoto wamekuwa wakubwa, wamekamata nyama, misuli ndio hiyo, ukicheza ni ngumi utapewa. Unapata mama akienda safari hata akwambii. Unasikia tu nakupea orders. Kesho utachunga ng'ombe na mama Okeida atakuja kuchukua maziwa. Kumaanisha atakupa responsibilities, yeye atafanya nini? Lakini siku zingine atakwambia, my dear husband, nitaenda safari, tafadhali niruhusu Thursday, kuna mahali naenda. Akifika miaka ya kutopeana, kutoruhusu nafasi, ni kukupa orders. Hiyo ndio itafika. Kwa hivyo uweze kujua kama kuna wakati unatawala, usiweke sababu kubwa, kwa maana siku mama atatawala na yeye, na wewe utapata shida. Kwa maana atakuacha chini, ndio maana utakuwa na utakufa haraka. Tazama mke wangu siku hizi anisikii, sio kukusikia, ni muda umefika yeye kuwa kiongozi wa nyumba. Lazima atakuwa, upende usipende, kama Yesu hajarudi. Be accommodating. Alafu naona ya kwamba Biblia inaniambia kwamba huyu punda kuliko akae chini, wakati alipofika kwa Yesu alisimama. Yaani alicooperate, akasema nimefika kwa Yesu. Sasa na Yesu anataka kunitumia. Kazi yangu sio kulala chini, sio kugaagaa, niseme sitaki kutumika sasa. Mimi ni mtoto mdogo. Alisema Yesu, kaa kwa mgongo, nikupeleke Yerusalemu ufanye kazi ya Baba. Tafadhali kubali usimame, Yesu aweze kupanda kwa mgongo akutumie. Kuna wengine hawatumiki, ni wakifika wanaambia Yesu, mgongo wangu sio wa kupanda saa hii, sijakunywa maji, niko na njaa. Punda hakulalamika chochote. Yesu ajui corona ilikuwa Kenya. Yesu ajui uchumi imeharibika, na bado kazi yake inahitaji uweze kusonga mbele. Ukianza kutoa vizuizi, najua siku hizi pesa hakuna, siku hizi hii hakuna. Yesu anaelewa hiyo. Kuwa punda ambaye inakubali. Jambo lingine nataka kuambia ni kwamba the donkey acted against his nature. Yeye kuliko awe stubborn, alikubali aweze kutumika. Punda huyu Yesu alimpanda ni kuambiwa kwamba wacha kufanya mambo vile unavyofikiria. Kubali Yesu aweze kutenda jambo. Be thankful for what Christ has done for your life. Kuwa mtu ambaye unashukuru Mungu kwa kile ambacho amekufanyia. Katika worship, chukua mambo manne mazuri sana katika hii punda. Nimeyapata yakanichochea hata mimi. Jambo la kwanza, utiifu. Ukihitaji kuwa mtoto wa Yesu tunaenda mbinguni, namba 1 sikukosa katika maisha ni utiifu. Wakati wanafunzi waliambiwa enda mlete punda, hawakumuuliza umemlipia punda pesa tuende kumleta, hawakuuliza swali. Kazi yao ni kuteremka kwa punda straight. Punda akiambiwa Bwana amekuita, naye alitoka straight kwenda kwa Bwana, kwa maana Bwana amemuita. Kuna utiifu katika matoleo kwa nyumba ya Baba. Sehemu ya pili ambayo ni ya pekee nitasema, wacha nisome hii msikie. Ikawa alipokaribia Bethani, mwenye mlima uitwao Mzeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake. Hawakukataa kutumwa, walitumwa wakaenda. Wana wa Mungu, kubali kutumwa na Yesu mahali ambapo anapokutuma. Jambo la pili, punda ya pekee katika wito wa Yesu. Punda huyu ni nani? Punda huyu alifunguliwa aweze kuletwa. Mstari wa 30 akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa ambaye hatapandwa na mtu bado, mfungueni mkamlete hapa. Wana wa Mungu, yote tuliyo nayo ni ya Mungu. Kubali punda yako Yesu aweze kuitumia. Kubali mfuko wako Yesu aweze kuitumia. Kwa hivyo tukiwa ni watiifu nambari moja kwa Mungu. Jambo la pili, punda tulio nazo, mali yaliyo mfukoni mwetu sio yetu, ni ya Yesu. Kubali iwe katika mkononi mwa Bwana aweze kuitumia vile apendavyo. Jambo la tatu katika nini ya Yesu ni umati. Hey, Yesu akienda watu hawakubaki katika nyumba zao, wote walikuja katika ibada. Mathayo 21 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: na makutano waliotangulia na wale waliomfuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Umati, the crowd, walikuja kwa Yesu. Kumbe Yesu anataka mtu mmoja kuja kwa ibada, ikiwezekana kama with your family, njoo kanisa mzima ili Ndio ibada. Jambo lingine usitahili kusahau ni mavazi. Hey, walitoa mavazi yao. Walitoa mavazi. Tusome Biblia Luka 19:36, Biblia inasema, na alipokuwa akienda walitandaza nguo zao njiani. Tell me, wamenunua suit ya 7,000, unatoa koti ili usibaki naked, koti inalala chini, punda ikuje ikanyage juu, alafu Yesu hapo juu ya punda. Yaani wewe mwingine ametoa kitambaa leso ya Wamasai ametandaza chini, mwingine amefanya yaani zile nguo za bei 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 zilikuja chini, Yesu aweze kutembea juu yake. Alafu wewe ukiambiwa tupige magoti, unaangalia suti mahali iliyooshwa na bei ya suti, unaogopa kupiga magoti chini. My brethren, asubuhi ya leo tumwendee Yesu na mavazi tulionayo. Wacha kufika mahali mavazi yake ikawa very important than Jesus. Kuna mahali tumefika kwa kanisa unapata kweli vumbi ni nyingi. Mpaka wale ambao wako mbele wanasahau, wanasema tafuta mahali pazuri. Kweli hakuna mahali pa kutafuta. Yote ni mbaya. Huwezi kutafuta mahali ukapata, kwa maana vumbi iko kila mahali. Unless tukitafuta tukuje kwa pulpit mahali kuna nini? Kuna carpet. Tukuje wote hapa tupige magoti kwa carpet. Usione nguo ikiwa ya pekee. Hao wote walitoa nguo zao zikawa chini, lakini hawakubaki naked. I'm saying kama ni sweta ya bei, kama ni koti zilitolewa, Yesu aweze kutembea akiwa juu ya punda. Hawa watu ni wa pekee, wananipendeza. And these guys walipea Yesu heshima sana. Jambo lingine ambayo nanipenda sana ni mitende. Hey, wakaenda wakapata mitende, kila mtu anatoa, watoto wanatoa mitende. Wakasema mimi sina nguo ya kutoa, wacha nilete mitende niwekee Yesu. Isiwe ya kwamba niko kwa Yesu mkono mtupu, hapana. Mmoja ambaye ana nguo ya kuweka akaleta mitende, mwingine hivi. Yaani kila mtu akawajibika ili Yesu aweze kuinuliwa juu. Wewe hakuna kitu ya kutoa. Are you serious? Wacha niwaambie siri kwa sababu ya mitende. Unajua kuna watoto wetu wako high school. Nikauliza mtoto mmoja nikiwa hapa Nyabohanse, I think I was Nyabohanse kama wapi. Nikawauliza, to be very sincere, unaenda kusoma shuleni Nyabohanse Girls, alafu wazazi wamekulipia karo ya shule, wanakupea pocket money. Akasema ngapi? 1,000. Dadi ananipea kwa mwezi na mama ananipea 1,000. Kila mtu anatuma kivyake. Kwa hiyo mtoto ako high school anapewa 2000 in a month na wazazi wote wawili. Mwezi wa pili anapewa 2,000. Mwezi wa tatu elfu, ako ni 6,000. Kama mtu ambaye ako kazi ya watchman analipa pesa. Sikia niwaambie. Huyu mtoto ambaye ako pale nikauliza swali, hiyo pesa umepewa ndio ya chakula? Hapana, hii inaitwa pocket money. Chakula iko ni kukula tu, nikitaka avocado nanunua, nikitaka mkate naongeza, nikitaka blue band. Kwa hiyo hii ni ya kunichunga, ya kunitake care. Pastor, you getting it? Nikamwambia hii nimesikia tafadhali, nimeshika sasa. So watoto wetu ambao hamtoi sadaka, nyinyi ni wakora. Pesa ziko mikononi mwenu ni nyingi kutoka kwa wazazi. Jipange kutoa sadaka kwa ile pocket money ya shule umepewa, na jina la Yesu liweze kuinuliwa. Ndio maana watoto wakaleta mitende ambayo ya kuonyesha kila mtoto ambaye uko hapa huwezi kuja mkono mtupu kwa nyumba ya baba, na wewe pia utakuja na kitu ya kutoa. Wakaleta mitende wakaweka, na utukufu ukamwendea Yesu. Jambo la nne linanipendeza ni gani katika hii? Walikuwa wanaimba. Kumbe uimbaji nao ni njia moja kumpa Yesu utukufu. Wakaimba hosana, mbarikiwa, huyu ndio mfalme anastahili heshima. Ukisikia tusimama na wimbo namba 71, simama jana, sio leo, jana. Ungekuwa hata umesimama na watoto wako. Nilienda Kisii hapo. Mimi nikiongea juu ya makanisa mengine siongei ubaya wao, uzuri. Nikaenda Kisii wakati Prophet Owuor alikuwa. Nikasema si hapa niko kwa mkutano hapa hapa, si ningekonga, si niteremka hapa nione. Kweli nikapata mama mmoja hapo na twins. Kamoja kako hapa, kingine kwa mgongo. Hapa na amesimama. Na ako na umbrella, mvua inanyesha. Mama anasikiza nabii ahubiri, ako na umbrella, ako na mtoto hapa na kingine hapa. Nikamwambia mama, habari yako kwa wakati mvua iliisha. Si nikusaidie kuchukua mtoto mmoja nishike kwa mkono. Mama kuniangalia hivi, akapiga juu, akateremka chini. Akaniambia nishindwe.
Nikashindwa, kwa nini mimi nashindwa? Aliangalia sina jina inaitwa Asha. Asha maana yake ndio wale ambaye ni deacons wa kusaidia watu walio na shida kwa mkutano. Mimi sina Asha, nimeenda kuiba mtoto nitoroke na yeye. Ndio maana nimejifanya ati mama nimsaidie, ndio nipate nafasi nifanye aje nitoroke. Aliniambia nishinde. In fact nilishindwa nikatoka kwa yeye nikaenda teacher akaniletea mambo mengi. Kwa hivyo ndio unaona uimbaji ni part of worship. Napenda yule mchungaji anaimba hapa asubuhi, nikiwa huko juu nikijiandaa nasema I wish hata mimi niwe pale niimbe pamoja na pastor, kwa sababu Yesu anahitaji uimbaji wetu umwendee mbinguni. Haleluya! Kuwa tayari kumsifu Mungu, hiyo ndiyo njia moja. 38 hii kitabu tulisoma cha Luka inasema, wakasema ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu. Yesu akaweza kusifiwa. Jiulize mtoto wangu wa Yesu ambaye uko hapa, ni wapi kwingine nafaa tuweze kumwendea? Tumwendee Yesu kwa magoti, kwa maana yeye atatuponya. Yeye anafaa katika maisha yetu. Na kama wewe umelemewa na dhambi nzito katika maisha haya, mwendee Yesu, yu tayari kukumbatia wewe leo, aweze kukuleta uwe mtoto wake halisi. Ndio maana Yesu anasema leo, njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, na mimi Yesu nitawapa pumziko. Mungu atubariki asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tunapo.